Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha na tulianza kisa cha Nabii Musa kwa aya zinavyosema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama tilka biyaminika ya Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kipenzi chake Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, na nini hicho kilichomo mkononi mwako kulia ewe Musa. Kama utalahidha hapa, wama tilka biyaminika ya Musa, na kabla yake ilikuweko ya Musa kule mwanzo alipokuja, falamma ataha nudia, alipofika tu kwenye buq'ati mubaraka katika bonde hili akaambiwa nudia ya Musa, inni ana rabbuk. Alafu hapa inakuja tena sasa hivi, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Pale pale inakuja tena qala alqiha ya Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa. Hii dalili in dalla ala shay fa innama yadullu ala, ikiwa inakupa maana yote basi maana yake inaonyesha kwamba Musa anaelekezwa baada ya hofu aliyokuja nayo kutoka nje na kiza hichi na baridi na hajui kuna moto kuna nani adui au rafiki au nani, alafu ghafla nasikia anaitwa jina lake, alafu ghafla anapewa maneno ya kumfurahisha kwamba yeye kuchaguliwa baina ya Bani Israeli wote, kuchaguliwa yeye awe ni mtume, wanakhtartuka, hilo jambo kubwa, na anaitwa kwa jina lake ya Musa, ya Musa, ya Musa. Anasema ya Musa, ukiitwa namna hivi maanake nini? Kumpa hamu ile unsa, furahi zaidi. Unajua mtu unapomuelezea kitu kamwita jina lake anafurahi, inapatikana uns ziada, utulivu wa moyo zaidi. Sikwambii pahala pa hofu, anataka kumuondoshea hofu yote kabisa. Anaambia wama tilka biyaminika Musa, qala alqiha ya Musa, ya Musa, ya Musa. Moja katika sababu za kwamba jina mtu mtaja sana, dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba unampoza moyo, unamfurahisha, unampa maneno, anajua kwamba anayezungumza na mimi ana hamu na mimi kwa kunipa maneno haya, ya Musa, ewe fulani fulani. Ya pili, litanbih, unamtanabahisha zaidi, asikilize vizuri zaidi. Hii moja ni sababu ya kumuita mtu mara kadha, kumuita jina lake katika maneno yako, ukamwita tena kwa jina lake, litanbih. Taib, wama tilka biyaminika Musa, kitu gani mkononi mwako wa kulia? Qala hiya asai. Qala, kasema hiya asa muannath, kike, kwa hivyo husemi huwa, nasema hiya, jua kwamba haina ta marbuta, lakini hiya. Qala hiya asai, na kama alivyosema ilikuwa inatosha kusema asa, asan au asa, au kusema hii asai, bas hii asa, fimbo. Hajaulizwa cha nani chako, lakini sasa ndio kushaona utamu, maneno mazuri mazuri, mimi nakupenda, nimekuchagua wewe, ndio ikhtartuka, ujue kwamba mimi ndio kuabudiwa, hakuna mola anastahili kuabudiwa ila mimi tu, faabudni wa aqimi salata dhikri. Jua kwamba kuna kitisho atia tunakadu fia kiama kinakuja, alipo kila mmoja alichokifanya, lakini ghafla pale, wama tilka biyaminika Musa, kitu gani mkononi mwako kulia? Sasa una hapa sasa hivi nadekezwa na napewa fursa, naulizwa swala. Niambie, mtu aulize swala mbele ya Mola mwenyewe, na yeye ndio alinichagua kwa mtume, niseme neno moja asa tu, haiwezekani. La, lazima atie maneno chungu zima. Qala hiya asaya. Tena hata ile katia Kwamba it belongs to him, yani yake yeye mwenye asai ye nini almulkia, kumiliki. Hai, fimbo yangu hii. Fimbo yako eh? Haya, tutaona kama fimbo yako. Qala hiya asai atawakkau alaiha. Atawakkau bimaana atamid ala, unakitegemea, unajikongoja huku, inakusaidia katika nini? Sasa watu wazima wanapokuwa na gongo lake hata hawezi kwenda hatua mbili, ila na gongo nini, kwa udhaifu ulikuwa umshamfikia. Kwa hivyo lazima anahitajia nini? Anahitajia gongo. Anasema sio mtu Isa, anasema mmoja katika watu anasema qad kuntu amshi ala rijlain, anasema nini? Qad kuntu amshi ala rijlaini mu'tamida, nilikuwa nikitegemea miguu miwili tu nakwenda popote pale. Fasirtu amshi ala ukhra min khashabi, ikawa sasa nakwenda na watatu mwingine ambaye lakini si mguu wa binadamu na khashabi, kwa nini ubao yani, kwa nini fimbo yani, min khashabi. Kad kuntu amshi ala rijlaini mu'tamidan fasirtu amshi ala ukhra min khashabi. Naam, naam. Qala hiya asai atawakkau alaiha, najikongoja nacho, najitegemea na nasaidia na wahushu biha ala ghanami, napiga piga majani matunda matunda, naangushia wanyama wangu, ghanami wangu, kondoo wangu wapate kula. La sijakuwa kakasirika Mola, maana mshasema ma tilka biyaminika Musa, angesema asa bas, asa au asai bas. Wahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Oh, na hajat zake kazi zake nyingi bado nyingine anatega sikio, nitambue, hebu tuambie hizo nyingine. Ana hamu kwa sababu mtu akishaona ile unsi ipo baina yake na yule anayezungumza naye, basi anamtoka tu maneno, anaporojoka tu, au sio? Kwa hivyo waliyafia maaribu ukhra, kama mtego anaotizama sasa, mtambo haleti basi mingine kwani Mwenyezi Mungu hajui yote hayo? La, yeye kakwambia hivyo kwamba anataka kukwambia umuhimu wa fimbo uliobeba hiyo. Qala alqiha ya Musa. Qala, hakuna tena kuendelea, tunajua sisi zote sababu za kubeba fimbo, faida zake chungu zima. Qala alqiha ya Musa, alqiha ya Musa, ya Musa, mapenzi ya Mola juu ya mja wake aliyemchagua. Kwa hivyo humwita kila mara ya Musa, ya Musa, mara ya tatu sasa. Qala alqiha ya Musa, khalas, tushajua uliotuambia sasa hivi, itupe itupe fimbo yako. Fa tizama ilivyokuwa amri na yuko tayari kutekeleza kwa haraka kabisa, hata imetumika fa, basi pale pale fa alqaha, akaitupa. Alqiha ya Musa, pop, hakuna kusubiri wala kufikiri. Fa alqaha, fa ile kutupa tu, fa hapo hapo ikawa ni fa idha, mara utashtukia nini? Akashtukia hiya hayya, fa idha hiya hiyo asa, hiya asa kwa muannath, sio? Fa idha hiya hayatun, hayya hayatun tas'a, ni joka au kijoka kinakwenda. Fa idha hiya hayatun tas'a. Sasa ukitizama kwamba katika Qur'ani huyu huyu nyoka katumika kwa majina matatu katika Taha, faalqaha faidha hiya hayatun. Hayatun ni nini? Ni nyoka. Haya ni nyoka mdogo, na tunaposoma katika surati Naml alivyoambiwa alqi asak, na itupe fimbo yako. Falamma raahu, falamma raaha muannath, falamma raaha tahtaz, falamma raaha, alipoiona tahtaz, inatikisika, ina shake. Falamma raaha tahtazu kaannaha jannun, kaannaha nini? Jannun. Hapa hajatumika haya, Faidha hiya hayatun tas'a katika nini Taha. Hapa katika Naml inasema kaannaha jannun. Jan tunajua imetumika mara mbili katika Qur'ani, moja ni jini na jan ya pili ni wanasema jan ni nyoka mdogo. Haya ism jinsi, yani aina ya nyoka yote inaitwa haya, ikiwa dume, ikiwa jike, ikiwa mdogo, ikiwa mkubwa inaitwa haya. Lakini jan anasema kana janun daqiq wasaghira, nyoka mdogo na mdogo kabisa. Sasa fimbo itupe hapo hapo, kapi kaanza faina fatahtaz kule, faalqaha faidha hiya hayya, hapo hapo ikageuka nini? Joka, nyoka. Na hapa katika surati Naml anasema nini? Anasema waalqi asak, na basi itupe fimbo yako. Falamma raaha tahtazu, alipoona inatikisika, kaannaha, kama kwamba hiyo fimbo, kaanna jannun. Ghafla fimbo imetupa ghafla, joka hali kama ile ghafla ghafla, lazima ogope. Wala mudbiran, kageuka huyo kaupa mgongo mbio anakimbia. Walam yuaqib, wala mudbiran walam yuaqib. Sasa pale anaitwa ya Musa la takhaf, Musa usiogope, inni la yakhafu ladayya almursalun. Sasa hii nampa moyo zaidi, kwangu mie mitume haogopi, wana rudi. Akapata nguvu akarudi. Hapa anasema nini? Faalqaha faidha hiya hayatun tas'a. Tas'a inakwenda sa'i, kwenda tas'a. Akaogopa. Hapa hajataja kuogopa. Ukitaka kuogopa nenda katika nini? Katika surati Naml hiyo tuliyosoma sasa hivi. Halafu pia isitoshe, na hapa akasema nini? Qala khudhha wala takhaf, ikamate, mkamate nyoka, ikamate fimbo yako. Qala khudhha, chukua, wala takhaf, usiogope. Sanuiduha, sa yani fi almustaqbal qarib, katika mustakbal yani sanuiduha sirataha alula, tutairejesha kama ilivyo mwanzo, yani tutairejesha fimbo tena. Kani wewe ulipokwenda kuikamata, wallahu alam kwamba alikuwa bado joka. Qala khudhha wala takhaf, chukua wala usiogope. Sanuiduha sirataha alula, tutairejesha kama ilivyo mwanzo. Na naam, janu limetumika katika surati Naml na katika surati Al-Qasas. Ilipokuja kuambiwa kwamba itupe fimbo yako katika surati Naml, wa alqi asak, wa alqi, itupe asak, na kule katika surati Al-Qasas, wa an alqi asak. Hasa baada ya kusha kuitupa nini? Falamma raaha tahtazu, nasoma surati Naml, alipoiona inatikisika, kaannaha jannun, kama kwamba ni ikiwa janun jini au ikiwa janun nyoka. Na ikiwa nyoka, kwa nini ikaitwa janun? Kwa sababu ya khifati alharaka, ule wepesi wa kuharaka mbio mbio kama majini. Khalaqa linsana min salsalin kalfakhar, kaumba binadamu kutokana na udongo. Wa khalaqa aljanna min marijin min nar, ameumba jini kwa nini? Kwa nini moto? Min nar. Fabi ayi alai rabbikum tukadhiban. Hapa jannun ni moja katika majina ya nyoka. Kwa hivyo hapa falamma nini alisema nini? Alisema wa an alqi asak falamma raa tahtazu kaanna jannun wala mudbiran, akageuka mbio anakimbia. Walam yuaqib, hajakaa kutazama tena nyuma. Katika Qasas kasema nini? Kasema wa an alqi asak falamma raa tahtazu kaannaha jannun wala mudbiran walam yuaqib. Sawa sawa, lakini ilofuatia katika Namli kaambiwa nini? Kaambiwa ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya almursalun, usiogope Musa, kwangu mimi haogopi mitume. Na katika sura Qasas kaambiwa nini? Kaambiwa lam yuaqib ya Musa aqbil wala takhaf Innaka minal aminin, hakika yuko katika watu wako waliokuwa kwenye amani, hawaogopi mitume kwangu. Innaka minal aminin. Tizama namna gani ya kuondoa hofu kwa njia zilizotajwa. Mwenyezi Mungu anamuondoshia hofu kabisa. Nyoka sisi tunakufanyia rehearsal, majaribio hapo, kwa sababu unapokuwa wakati wa kazi, hasa utendaji, utakuwa unafanya with confidence, huna hofu kabisa. Kwa hivyo hii Waarabu wanaita brova, brova ya nini? Majaribio, yani wanasema hii rehearsal, kuhakikisha una yani, panapokosa jambo unafanya. Hao wanaoact wanafanya mara 20 50, pengine wanaripiti kipande kidogo tu, ili mpaka hivyo sasa tunavyotaka ili kodi hiyo inatiwa. Wewe utaona kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kwa makusudio, kikibadilika kidogo, kabadilisha neno tu, ambapo rejesha tena, cut kata, rejesha tena. Sasa rehearsal ina faida kubwa sana. Kwanza kunini? Kuboresha kile unataka kukifanya. La pili, kuondoa hofu. Na unachofanya kitu chochote mara pili si kama mara mwanzo. Kwa sisi binadamu tunafanya chochote, sasa miaka 10 tena anafanya kitu hiki, anatengeneza, imekuwa hata anatengeneza hata tazami mbio mbio, speed, au sio? Kwa sababu kishazoea. Yani majaribio dalili ya kuonesha kwamba unakwenda toa perfectness. Unakuwa nini? Unakuwa perfect, unatengeneza kwa uzuri. Mwenyezi Mungu hakuna ile kwamba anajaribu na hivyo, la, kwa ajili ya binadamu. Unapotupa fimbo yako mbele ya Firaun, unatupa huna hofu kabisa, unajua kitakuwa nini. Kwa hivyo wanakuwa wako minal aminin, wako katika amani, usiogope ya Musa. Kwa hivyo tukitizama hii fimbo ikageuka nyoka, kwa nini imekuja kisa fimbo kugeuka nyoka? Nani kishaogopa, kishaona joka, sio imesharudi, imerudi kama ilivyo mwanzo. Qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Aya ngapi hiyo? Aya 21. Qala khudha wala takhaf, ichukue wala usiogope, sanu'iduha sirataha alula, tutarejesha kama ilivyo. Hii alama ya mwanzo, miujiza ya mwanzo. Ya pili, wadhmum yadaka, tutaelezea baadaye, ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Lakini sasa la sanu'iduha sirata alula, tukitizama utaona kwamba Qur'ani imetumia neno hayya, pengine munasaba na sura hii kwamba na saata atiyatun la raiba fiha wa akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, ili ilipo kila moja nini, na haya yote katika jumla kwamba mimi ni Allah peke yangu, faabudni wa aqimi salata dhikri. Alafu baadaye akaambia kiama kinakuja, usiogope. Na haya katika imaniyati za mwanzo kabisa ataka kumfunza umjue ni nani Mola wako, ujue nini atakufanye katika ibadat, kumtii na unyenyekevu. Halafu ujue kwamba unachotaka kwenda kukihubiri, kutaka kuwaongoza watu, kuwalingania watu, wewe unajua kwamba kuna kiama. Sasa wewe umeshakuja, nimeshakupa yale yalikuwa muhimu, la ilaha illallah, sali, niabudu mimi. Sasa hivi sasa nataka kukupa jingine kubwa kubwa la kukuonesha kwamba hayo unapokwenda kufundisha watu uwe huna hofu. Wa anna Allaha wa anna saata atiyatu la raiba fiha, saa inakuja. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, Mwenyezi Mungu anafufua wafu waliokuwa makaburini. Kwa hivyo hapa tizama hii fimbo, fimbo haina uhai, halafu kisha kwamba itupe, na ukaitupa ikageuka joka, halafu nyoka ile ukaichukua ikarudi tena fimbo. Darasa gani anapewa Musa hapa? Ikiwa si kumpa uthibitisho kamili bi anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba mweza kila kitu na kwamba huwa yuhyi mauta, atahuisha mauti. Kwa hivyo unaondoka hapa katika bonde hili takatifu na umeshabeba risala iliyokusudiwa na umeshaona ujuzi uwezo wa Mwenyezi Mungu uliokamilika wa kugeuza kile cha uhai kikawa hai, yuhyi, yani anasema tukhriju hayya min almayit wa tukhriju mayita min alhayy, kilichokuwa maiti ukakifanya hai na hai kama maiti. Wa anna Allah yab'athu man fi quburikum. Ana wasiwasi Musa hapo, na kishaona fimbo yenyewe ilikuwa haina uhai kana haya. Haya hapa joka mdogo, lakini haya ile bimaana kwamba nini? Kwamba iliyotiwa uhai, kitu siko na uhai. Tazama basi haya. Wakati huku kwenye Al-A'raf alipokuwa anazungumza kuhusu nini haya, anasema katika Al-A'raf na katika Shuara imekuja kauli hii, faalqi Faalqa asahu, ina fi sighati alghaib, basi akaitupa fimbo yake Musa. Faalqa asahu faidha hiya thubanun mubin, mara hilo pandikizi la joka thuban mubin, yenye kubainisha ukubwa wake na kutisha kwake. Imekuja katika Surat Araf aya 107 na imekuja katika pia Shuara aya 32. Faalqa asaah, akaitupa fimbo yake, fa basi hapo hapo idha tahamaki nini, fa idha hiya thubanun mubin, Shuara. Wadhalika, kusema haya wanasema wafasiri kwamba Mwenyezi Mungu ametumia neno thubani kwa Firauni tu peke yake mara mbili zote hizi. Kwa nini pandikizi? Athuban ni haya au nini, janun alikuwa mkubwa kabisa ni thuban. Unajua kuna snake, kuna python, kuna sijui aina mbalimbali haya, kuna silli, kuna nini, aina mbalimbali katika aina za reptiles, zawahif wanasema Arabu zawahif. Sasa si nyoka miongoni mwao wenye kutambaa, lakini kuonesha ukubwa wake. Sasa mtu atauliza, sasa huyo haya au jan au thuban yupi? Sasa imetumika maneno matatu, la huyo huyo, lakini yani kama unavyoeleza kwamba haya ni mdogo, haya janun yani ni mwepesi kwenda mbio, thuban pandikizi la joka, ila moja wasfa wake kwa pale pake. Halijatumika neno hayatu illa kwa Nabii Musa alayhi salam, halijatumika neno thubanun adhim dhakhma mkubwa ila kwa Firaun, kwa ajili ya kumtisha Firaun na wachawi wake. Na haya kwa sababu ya kuonyesha kwamba yuhyi mauta, achukua jambo with confidence kwamba naam, nimeona mwenyewe kwa macho yangu namna gani fimbo ikageuka nini, na watakuja kuona watapotupiwa na wakatupa vijoka vyao vikamba vyao na vijiti vijiti vyao, yukhayalu ilaihim annaha tas'a, ya kini macho kuonesha kama kwamba inakwenda lakini kuja joka kubwa likameza vyote vile. Sasa haijatumika haya ila kwa ajili ya Musa, sikuonyesha kidogo haya mdogo, haijatumika thuban ila kwa Firaun kubwa. Na kwa nini ka haya mdogo na hapa mkubwa? La, Mwenyezi Mungu kamjalia geuka afalqa asaka fa idha hiya hayya, mwanzo rufaa pale pale kunakuwa mdogo, anamuonesha vile na kukua kwake, hilo mara na kubwa, hilo likawa kubwa. Haya ikaja nini? Jan. Alafu jan kwa sababu ndio ile kageuka, wala mudbiran wala yuaqib, kageuka mbio ila sirudi. La la la, njoo, la takhaf, haogopi ladai mursalin, la takhaf innaka min al-aminin, uko katika amani. Kwa hivyo anatoka katika stage ya nini, haya kidogo, anakuja kwenye stage ya jan, anazidi kuwa mkubwa mpaka anakuwa thuban. Akishakuwa mkubwa hachukua sasa fimbo yako, nikamate kubwa hilo, anakonda python, python pandikiza joka, ambaye mkamate na kamata tu ikarudi, sanuidu hasirata alula, imerudi kama mwanzo. Anaondoka sasa, ama sasa naweza kumkabili Firauni kwa fimbo hii, la, nitakwenda wala sina woga. Kwa hivyo kuona moto kwake na hofu kumemwondokea hofu ile, naye anapokea nini? Anapokea amri kwa Mwenyezi Mungu, na huko anaupa mgongo buqati mubaraka fi tur, katika wadi mubarak, anarudi kwa familia yake. Sasa twende bwana, mambo mazuri sasa, au sio? Sasa tukitizama pia Musa na fimbo yake imetajwa kwa wazi kabisa, na kama anasema Mtume saa sallam kwamba hakuna mtume ila ametumia fimbo. Dalili ya umuhimu wa fimbo, asa. Rasul saa sallam kasema nini? Anasema ma min nabiyin illa wa raa alghanam, hakuna mtume yote ila amechunga kondoo, hakuna nabii. Kwa hivyo alikuwa anahitajia fimbo. Ma min nabiyin illa waraa alghanam, na Mtume saa salam kafanya hiyo, na ili inawafundisha namna gani kulead leadership. Katika leadership muhimu sana namna gani kuwaongoza, namna gani kuwafikiria Mahitaji yao, chakula, kinywaji, maji wapeleke kwenye mara, kwenye pahala pa kunywa maji. Haya yote haya ni kujifunza. Watakapopewa kazi ya kulead umma, watu wanakuwa na mambo mengi kishapitia, kishapata experience. Lakini fimbo hii maa Musa kwanza akasema qala hiya asai, lakini pale pale kaikataa, katabara min alasa, kakimbia mbio, ala sasa simesema asai we, haya njoo ichukue basi. Lakini muhimu kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumuonesha kwamba hiyo fimbo ni yako, pale pale imegeuka si yako. Ujue kwamba kila kitu katika ulimwengu hakuna mtu mwenye kumiliki ila Allah, hakuna mwenye kumiliki chochote ila mwenye Allah. Kwa hivyo chochote chakimiliki si chochote. Ndio kwa maana watu wanakufa kihoro, watu wanakufa kwa ajili ya kapata kenda bankrupt, kafilisika mali yake, pompa anaanguka mtu pata ugonjwa wa moyo ghafla. Unaambiwa mali usiweke moyoni, ndio itakupa tabu. Mali yote uliokuwa nayo iweke mkononi, ikitaka kuondoka Mwenyezi Mungu akitaka kuiondoa, upuliza hata ile vumbi lake sibakie. Usitie moyoni kakuumiza, iweke mkononi, hakina kitu value pale imani yako juu ya Mwenyezi Mungu wako. Musa alayhi salam, fimbo ile ilikuwa na shanu adhim, atawakka alaiha wa ushbi ala ghanamihi, kazi ya pale pale. Lakini muhimu zaidi kuchunga na wanyama yote muhimu zaidi, tahawalat ila thuban adhim, kugeuka nyoka kwa ajili ya kutekeleza kazi aliyopewa. Anahitajia vifaa hivi visaidizi hivi vya kumsaidia katika kuthibitisha mke wake. Kwa hivyo alipiga, alitupa chini kageuka joka, alipiga hajar jiwe ya bani wakapata Bani Israil, fanfajara minhu alma, yakatoka maji wakanywa watu wote katika kabila zake nini 12. Tasema waidh istasqa Musa liqaumihi, kumbuka pale alipokuwa anaomba maji kwa kaumu yake makabila 12. Faqulna dhrib bi'asaka alhajar, piga kwa fimbo yako jiwe hilo. Fanfajarat minhu, na kutokana na hilo jiwe fanfajarat minhu 12 aina, vichemchemu 12 vikaanza vikabubujika vikatoka, ikawa kila mmoja apata sisi chetu hichi ni chetu sisi, kad alima kullu unasin mashrabahum, kila mmoja akajua maji yake. Na ilipokuja hiyo katika sura al-Baqara, na ilipokuja katika sura al-A'raf, waqata'nahum 12 asbatan umama, sibt wajukuu vizazi vyake dhuria yake 12. Wa auhaina ila Musa idh istasqa, walipotaka kuombea maji watu wake, tukampa wahi tukamfahamisha istasqa qaumuhu, walimwomba kaumu yake, tunataka maji tuombee kwa Mwenyezi Mungu tukamwambia anidhrib bi'asaka alhajar, piga kwa fimbo yako. Hiyo faida ya pili. Joka sasa hivi kupiga katoka maji katika jiwe au katika jabali, bi'asaka alhajar fambajasat minhu, kule fanfajarat, infijar, kupasuka ghafla, kutoka maji kwa nguvu. Fambajasat minhu 12 aina, huku nasema nini? Fanfajarat minhu 12 aina, infijar, wa hina inbijas, fambajasat. Ambajasat bimaana kwamba ndo kwanza yalipoanza kutoka kidogo kidogo, inbijas yani kaza kidogo kidogo kidogo, kazidi kidogo, hayo yakatoka. Ukishachimba kisima wewe ukataka kuwasha pampu ili kutaka kuona maji hapa yanapoanza kutoka kidogo kidogo, chop chop chop, yanatoka kisima mara piu, hiyo kwa yanatoka kwa nguvu. Hii inbijas inkaja infijar step by step. Naam, fambajas minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Kwa hivyo jua hayo na maji kupasuka na alafu kisha na ilikuwa kubwa zaidi pia, wastataa Banu Israil wakaweza kucross Bahar al-Ahmar alipoambiwa piga maji kwa fimbo yako hiyo. Kazi ya tatu hiyo, joka, maji na bahari kunini kuyabisika, kukauka ghafla pale katikati, wakapata njia ya kupita. Tena nasemekana kila kabila, kila dhuria katika watu wake wakapita njia yao, wasiingiliane mbio kwa upana wake. Alipopiga bahari fanfalaqa, Ikagawaka ikawa kataudi alazim, kama milima ilikuwa imesimama mikubwa wazi. Ghafla maji yanakwenda yakawa solid pale pale, yakajitenga, wakapita ka cross, na yule kajitia kwa ukamilifu yeye na jeshi lake yote, tuwafuatia. Sasa ufikiri kwamba yule Musa ajui kama mtume, anajua vizuri na miujiza yote hayo, lakini ile baada ya kuvuka tu nipige tena funge, na iwache raha, iwache hiyo raha, iwache hivyo kama ni iwache tu, wenda zako na watu wako, kimbieni. Pale walioambiwa waliosema qalu inna lamudrakun, watatudirika, watatukamata, watatuua hawa Firauni na askari wake na jeshi lake. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi na Mola wangu atakayenihidi, atakayeniongoza. Ya 77 Taha inakuja baadaye. Kwa hivyo tumeona kazi tatu muhimu za fimbo kama ilivyokuwa kwa Suleiman, fimbo yake akitumia hajajua majini kwamba wewe ukishakufa ila ni dabatul ardhi taakulu min sa'ata min sa'ata min sa'a pia asa Waliona dudu wameila mpaka ikaharibika ikaozeana mpaka ikaanguka, kumbe kafa zamani, na sisi tumekaa tunafanya kazi tunamwogopa. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.